Unapongelea timu kubwa katika michuano ya wanawake hii, unaongelea Simba na JKT. Yanga wanafanya kama unafanya ruvu shooting kwenye ligi ya ligi kuu Tanzania bara. Kwa upande wa wanawake timu kubwa ni Simba pamoja na JKT. Kwa hiyo tunaenda kukutana wote bora, wote wenye quality. Simba Queens pamoja na JKT. Tunaenda kucheza wote bora. Sasa hivi sisi Simba tunafikiria mambo makubwa zaidi. Tuna wachezaji bora, wachezaji wenye uwezo, wenye quality. Kwa lazima tutafute tena na mifumo ya kisasa. Yule manager kaza kutengeneza structure. Unajua maana structure?
Nifundishe Mandala.
Mchoro, unapongea structure ni mchoro. Anakuja na mchoro wa mechi. Kwa hiyo mechi tunaenda na mchoro huu, mechi tunaenda na mchoro huu. Ukiangalia mechi sasa zitakuwa rahisi tu kwa upande wetu sisi Simba Sport Club. Yaani mechi ni rahisi, hakuna mechi ngumu. Unajua unapokuwa na timu bora, maana timu bora inajengwa na kikosi bora na wachezaji bora. Simba tumesajili wachezaji wenye high quality. Do you understand high quality? High quality, high position football. Yaani Simba msimu huu tumetengeneza kikosi chetu kiwe kinaogopeka kila sehemu. Kuanzia klabu bingwa, ligi kuu, FA. Hatuwezi kumwacha mtu salama. Sababu hawa Yanga kuna mchezaji aliambiwa kwamba mchezaji wenu ni Aziz Ki wa kiume, wakaanza kulalamika oh wa kike si nini na nini. TFF akasema haina shida, mchezesheni. Yaani karuhusiwa hadi Aziz Ki leo kacheza, lakini wapi, wameshindwa kupita. Kiukweli nimefurahi sana kuona Yanga leo ametolewa na JKT. Sawa, penalti hazina mwenyewe, lakini ni mchezo wa mtoano. Kwa hiyo lazima mtu ashinde, si ndio? Ukiangalia JKT walianza kusahau goli la penalti, lakini dakika ya mwisho yani bahati ilikuwa upande wao, wameshinda, wamefuzu, wanaenda kukutana na Simba Mnyama Sport Club wenyewe wenye mpira wao wa nchi, wenye nchi yao.
Haijawahi kuwa rahisi.
Ya wewe Simba unataka ni Simba kike. Ah, JKT wana timu nzuri. Unajua unapoongelea upande wa timu za wanawake, timu zenye timu, yani timu bora, JKT lazima uhitaji. Na inawezekana na timu quality kuliko timu yoyote. Ya unapenda kucheza na JKT, timu yenye ushindani mkubwa, si ndio? Kwa hiyo lazima uelewe umuhimu wa JKT kuwepo katika mashindano kama haya. Ila nimefurahi sana, nimeenjoy.
Mandala, tuanzie kwenye mchezo wenu wa mapema kabisa saa 7. Mlipata ushindi mabao 2-0 dhidi ya Mashujaa. Ni udogo wa Mashujaa ndio uliowafanya nyie mpata ushindi ama ni ubora wenu?
Wewe umekimbilia udogo, kwa nini usiseme ubora wa Simba? Yaani kwa hiyo nataka niambie Simba ni dhaifu hapo sema udogo wa Mashujaa. Sema ubora wa Simba, wamepata matokeo, wamefuzu fainali. Kwa hiyo hapa tumekuwa tunamsubiria. Mimi dua yangu kweli kwa naombea sana Yanga apite. Dua langu. Yanga naomba sana Yanga apite. Lakini pia japo dua yangu naomba Yanga apite, eti sio sababu kutokufurahi Yanga akitolewa. Yaani naomba Yanga apite, pia kutolewa pia nimefurahi. Kwa hivyo nimefurahi. Yanga angepita ningefurahi, Yanga akatolewa nimefurahi zaidi. Kwa hiyo mimi hapa namsubiria JKT tukacheze, huku tunasubiria maisha mengine yaendelee.
Wao wanasema wamekutana na Magiant kwenye ligi ya wanawake, lakini nyie mmekutana na Mchekea Mandala.
Sikiliza, bingwa mara nyingi katika michuano ni nani? Bingwa mara nyingi, si ndio? Kwa hiyo unapongelea timu kubwa katika michuano ya wanawake hii, unaongelea Simba na JKT. Yanga wanafanya kama unafanya ruvu shooting kwenye ligi ya ligi kuu Tanzania bara. Kwa upande wa wanawake timu kubwa ni Simba pamoja na JKT. Kwa hiyo tunaenda kukutana wote bora, wote wenye quality. Simba Queens pamoja na JKT. Tunaenda kucheza wote bora. Una maswali mengine mwandishi?
JKT wamechukua ubingwa mikononi mwenu Simba.
Ya. Ndio. Ya.
Unadhani itakuwa ni rahisi kwa upande wenu kuweza kuchukua ubingwa sasa hivi wa ngao ya jamii?
Ile Simba, sikiliza. Unasikia Salome? Salome, ile ni Simba. Simba haijawahi kuwa Simba mbovu. Simba ya wanawake, iwe Simba ya wanaume, iwe Simba anda sijui ngapi huko. Simba unapoongelea mtu kavaa jezi ya Simba, ukimwona mtu kavaa jezi ya Simba, yule kaivaa Simba. Hata mimi shabiki nikivaa jezi ya Simba unakuwa strong. Hata Salome siku jaribu kuvaa jezi ya Simba unakuwa strong. Unakuwa mwanamke wa shoka. Kwa hiyo unapoongelea Simba unaongelea kitu shupavu. Simba Sport Club. Hakuna Simba yashoka kwa mzembe. Haya wenyewe wamewakimbia Simba, wameogopa. Labda si nikupeni. Kuna magoli kibao anakosa makusudi pa. Wameogopa Simba. Kwa hiyo unapoongelea Simba unaongelea kitu shupavu. Kwa hiyo muogope mtu anaoita Simba. Salome, mbona uniulizi maswali kidogo ya huku?
Mandala, ukiachana na hii ya leo hapa kura yako, Simba mnyama mwenyewe amemtandika Al Hilali mabao 2-1.
Ya.
Pia la Pantev limeanza kuonekana Mandala, tuanzie hapo kwanza.
Kwanza unapomwongelea Pantev unaongelea ni manager, si ndio? Tumekuja na mfumo mpya sasa hivi, inawezekana ikawa kwa ninyi waandishi ni ngeni, lakini kwa sisi watu wa michezo ni vitu vya kawaida. Simba tuna kocha, tuna manager, si ndio? Kwa hiyo manager anatoa mfumo mzuri tuna kucheza nini. Nadhani mshaanza kuona matunda, mmeanza kuona kwa manager na kocha. Sasa hivi sisi Simba tunafikiria mambo makubwa zaidi. Tuna wachezaji bora, wachezaji wenye uwezo, wenye quality. Kwa lazima tutafute tena na mifumo ya kisasa. Yule manager kaza kutengeneza structure. Unajua maana structure?
Nifundishe Mandala.
Mchoro, unapongea structure ni mchoro. Anakuja na mchoro wa mechi. Kwa hiyo mechi tunaenda na mchoro huu, mechi tunaenda na mchoro huu.
Ukiangalia mechi sasa zitakuwa rahisi tu kwa upande wetu sisi Simba Sport Club. Yaani mechi ni rahisi, hakuna mechi ngumu. Na hii niwakumbushe tu viongozi wa Simba Sport Club, niwakumbushe. Unajua mwenye asilimia kubwa kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara ni Simba mpaka dakika hii tunaongea.
Ni asilimia kubwa. Kwa kigezo gani Mandala?
Asilimia kubwa. Ya kigezo kizuri, swali zuri umeniuliza, kwa sababu Simba mpaka sasa hivi yeye ndio yani tunaweza tukasema anaongoza. Washindani wake wakuu namuongelea Azam pamoja na Yanga amepoteza pointi mbili mbili, si ndio? Kwa hiyo Simba mpaka sasa hivi mbele ya pointi mbili, kwamba tukipiga mahesabu yetu vizuri tunachukua ubingwa. Yaani wa viongozi wa Simba kifocus na mechi ya dabi, Simba anakuwa bingwa, kwa sababu mechi pekee inampa Simba ubingwa ni mechi ya Yanga, na Yanga mechi inampa Simba ubingwa ni mechi ya Simba. Kwa hiyo tukifocus kwenye mechi ya dabi kwamba tupangilie mipango yetu, tudila mechi ya dabi tukamfunge Yanga, Simba bingwa anatangaza mapema tu ubingwa.
Focus mechi ya dabi afu mechi nyingine mpigwe Mandala.
Yaani nimekwambiaje, ligi kuu ya Tanzania bara, mtu anamnyima Simba ubingwa ni Yanga, na mtu anamnyima Yanga ubingwa ni Simba. Kwa hiyo ukifungwa na Yanga huwezi kuwa bingwa, na ukifungwa na Simba huwezi kuwa bingwa. Washapoteza pointi mbili, tukampiga Yanga mechi moja, tunakuwa nyuma yetu pointi 5. Hakuna timu ya kuisumbua Simba ligi kuu Tanzania bara. Au unasemaje? Nani? Yanga hawezi kufunga Simba, wana wachezaji wabovu. Yanga ana wachezaji wabovu. Yaani Doumbia mbovu, yaani mchezaji sio amemtoa wapi? Yanga wana wachezaji wa kucompete na Simba.
Unasema wabovu wanaleta bonge la kocha kutoka Madagascar Mandala.
Quality. Nisikilize, sikiliza wewe Salome wangu kuonyesha kitu. Kocha, narudia tena, kocha sio kigezo bora cha timu kufanya vizuri. Wachezaji ndio wanatengeneza timu. Kama una wachezaji wabovu, una kocha bora, huwezi kuwa na timu bora. Timu bora inatengenezwa na wachezaji. Yanga na wachezaji wabovu, hawawezi compete na Simba. Compete, they understand compete. Hawawezi. Simba Sport Club, International Football Club, bingwa nchi wa msimu na misimu yote.
Natamba tu Mandala. Mmeshinda kwenye uwanja wa Isamuhyo ambao ndio mtautumia kwa asilimia kubwa kwa taarifa iliyopo kama uwanja wa nyumbani. Hii ina maana gani kwenu?
Maana yetu sisi hapa tunaenda kuchukua ubingwa kwa sababu ule ni uwanja mkubwa. Tunacheza huku na huku kwa sababu ule uwanja ni mkubwa, kwa eneo ni uwanja mkubwa. Wachezaji wanapata open space ya kucheza. Unajua ile open space, uwanja unakuwa yani timu inakuwa na nafasi, inakuwa na jimwambafai Simba Sport Club. Wewe unasoa, una Selemani Mwalimu, una Morris Ibrahim. Baba, bwana nani? Wewe unamtaka nani? Utuwekee Doumbia eti.
Tajie.
Eti tuwekee si Boeli, yani umweke Boeli mbele ya Soa. Wewe una akili ya mpira. Wewe unamjua Boeli, alafu wewe mweke Boeli, alafu na kusimamisha Soa. Haya, wewe msimamishe wa nani wako sio anaitwa nani? Kuwa mimi nakusimamia Morris Ibrahim International Football Club. Man City namtaka. Wewe unasemaje?
Dama Mandala, Mandala.
Man City namtaka, wewe unasemaje? Yaani mnasemaje? Nani? Morris Ibrahim tumepokea ofa.
Usije ukageuka baadaye maneno yako Mandala.
Sikiliza wewe. Morris Ibrahim tumepokea ofa sisi kubwa, Simba Sport Club tumepokea ofa kubwa.
Kutoka wapi?
Man City namtaka Morris Ibrahim, mchezaji mkubwa mwenye high pressure. Do you understand high pressure? Morris Ibrahim International Football Club. Unasemaje?
Ofa mmeipokeaje na mnamtegemea mchezaji?
Ah, yani Salome, ujue unapokuwa na timu bora, maana timu bora inajengwa na kikosi bora na wachezaji bora. Simba tumesajili wachezaji wenye high quality. Do you understand high quality? High quality, high position football. Yaani Simba msimu huu tumetengeneza kikosi chetu kiwe kinaogopeka kila sehemu, kuanzia klabu bingwa, ligi kuu, FA. Hatuwezi kumwacha mtu salama. Yaani bora ukutane na basi likugonge kuliko kukutana na Simba ya msimu huu.
Mandala Mohamed Bajaber amerejea kwenye kikosi baada ya kuwa kwenye majeraha kwa muda mrefu, na taarifa sasa hivi yuko fiti kalikiti.
Mohamed karudi, anakuja kucheza eneo la kiungo, si ndio? Kuna Maema eneo la kiungo, kuna nani huyu Haua eneo la kiungo, si ndio? Simba msimu huu kila namba ina wachezaji zaidi ya mmoja, wawili, afu wenye quality na fanana.